Salama, karibu sana. Asante sana.
Asante. Hello. Hamjambo? Marhaba, hamjambo? Ya marhaba, marhaba. Hello, mambo zenu? Mwaletea zawadi. Nani anataka zawadi? Ah, tunaanza na mkubwa, tunapatia wewe. Wote mnavaa, wote mnavaa, sawa? Tunapatia wewe, njoo. Tunapatia nani? Ana doka. Tunapatia wewe. Wote mnapata, sawa? Haya. Na wewe. Tunapatia na wewe.
Merry Christmas.
Merry Christmas. Au wakubwa nisiwape? Eh? Na hiyo mnavaga makofia? Haya hapa. Jamani, toto wangu.
Yeah.
Toto wangu huyo hapa.
Yeah.
Yuko wapi Natalia? Huyu ndo Natalia? Ah.
Wow.
Na wewe. Na wewe. Mbona kama zimeisha, mi wakubwa siwape. Na wewe. Na wewe mgeni wangu.
Thank you.
Haya. Sasa zikiisha. Hii hapa. Eh? Hii hapa. Haya, nani ambaye hajapata? Hii itakuwa yangu eh? Mwana Twende Jikoni, leo tuko Kigamboni Mji Mwema, ndani ya sehemu yetu nzuri kabisa inajulikana kama Lady Fatma. Basi siku hii ya leo ya sikukuu ya Christmas tumeona familia Twende Jikoni tuje hapa kula na kusherehekea pamoja na wadogo zetu, wengine ni watoto zetu, kuna makaka zetu na madada zetu hapa ndani ya Lady Fatma. Na kama mnavyonijua mimi Chef C, kama kawaida yangu mimi huwa nikija ni kupika. Basi leo nitawapikia chakula kizuri sana na tutakwenda kupika wote, si ndio? Tutapika wote, tutapakua, tutacheza, tutaimba na tutapeana vitu vingine vingi sana. Lakini nimewapa mazawadi ya kofia. Mnajua kuna zawadi nyingine bado? Twendeni tukaangalie zawadi nyingine. Sasa leo tumewaletea baadhi ya vitu vichache ambavyo pia ni vingi. Sogea, sogea toto. Uh-oh. Kama familia ya Twende Jikoni ndani ya ST Bongo tumewaletea baadhi ya vitu katika kituo chetu kile cha Lady Fatma. Kwa hivyo basi wale wakubwa wenye manguvu waje kutusaidia kushusha, si ndio?
Sogeeni basi nyie.
Na hapa basi tumeshafika jikoni, eh? Tumeshaingia jikoni, jiko letu la hapa nje kwa siku ya leo. Na niko na mwanafamilia ya
Fatma Orphanage Center.
Lady Fatma Orphanage Center. Basi huyu leo ameniambia kwamba dada Dazi, mimi napenda kupika. Unaona, ameniambia kwamba anapenda kupika. Kwa hiyo basi nikasema basi leo nitaanza mapishi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kama unavyojua msimu wa sikukuu chakula pendwa kabisa huaga ni nini?
Ndio. Pilau.
Pilau, si ndio? Sasa leo nitawapikia pilau zuri sana, pilau la Twende Jikoni.
Ndio.
Tutapika hapa pilau kwa pamoja. Hapa sasa tunakatakata kachumbari, kachumbari yetu ile ya Swahili kachumbari. Lakini huku tushaandaa mchele wetu. Hapa tayari tumefanya marination ya kuku yuko tayari kwenye bakuli zuri kabisa. Alafu huku tumeshaandaa vitunguu, hapa tuna viungo vyetu. Lakini hapa ndo tunaandaa nyanya sasa kwa ajili ya kupika pishi letu hili la leo la pilau. Wewe chakula gani ambacho unapenda kupika?
Mimi vyakula vyote sasa, pilau kama msimu huu wa sikukuu ya Christmas nadhani chakula pendwa sana.
Ni pilau.
Yeah.
Pilau lako huwa unalipikaje?
Pilau langu mimi Huwa nalianzia kwamba naweka maji jikoni. Baada ya kuweka maji jikoni, natoa, naweka mafuta, nikiweka mafuta naweka viungo vyangu.
Haya ni maji unachemsha kabisa.
Ya, nayachemsha ndio. Baada ya kuweka mafuta jikoni, naweka viungo vyangu. Nikishika viungo vyangu, naweka mchele. Baada ya kuweka mchele, naweka maji yale niliyoyachemsha.
Unaweka maji yale uliochemsha.
Ndio.
Alafu pilau tunalitoa pale.
Ya.
Sasa leo tutapika pilau la nyama ya ng'ombe. Nyama iko jikoni tayari, kwa tutakuwa tunaitizama na kama inavyoonekana hapa inachemka vizuri kabisa. Kwa kwenye hii nyama sasa sisi hatutaichemsha ama tukaiacha ichemke kabisa, yani iwe laini. Kwa kama hapa tunataka sisi ile supu, tutaongeza maji kidogo ili tupate supu nzuri kabisa ambayo tutaenda kuitumia katika kupika pilau letu la nyama ya ng'ombe. Basi tunasubiri nyama yetu ichemke na tuanze pishi moja kwa moja la pilau. Nyama yetu tayari imechemka vizuri kabisa. Kwa tutakwenda kuiepua na tutaweka sufuria jikoni kwenda kuweka vitunguu vyetu. Hapa kama mnavyoona vitunguu vyetu tayari vimeshaanza kuwa rangi ya brown. Tutakwenda kuweka nyama yetu ya ng'ombe.
Nyama
Haya, tuweke. Tutakwenda kuweka taratibu kabisa. Tukiweka nyama yetu sasa hapa tutakwenda kuweka viungo. Tuweke hivyo viungo hivyo vya unga ambapo tayari vimesha, kwa sababu leo tunapikia watoto, kwa hatutaweka vile viungo vya vile vizima vizima. Kwa tutaweka kiasi kwanza. Njoo ukoroge. Tutaweka na chumvi pamoja na paprika kidogo tu. Baada ya hapa tutakwenda kuweka na vidonge vya supu vile Maggi cubes.
kama ndo umeziweka hapo, mtoto anasema Big G.
Anaweza kuwa Big G eh?
Kama
Ni hivi vidonge ushawahi kuvitumiaga?
hapana, bado.
Kwenye mboga, ukiweka kwenye pilau, kwenye nyama choma, ni vizuri sana. Kwa tukikoroga kama hivyo, tutaacha kidogo ichanganyie, lakini meanwhile tutatupia na giligilani kidogo tu, nyingine tutatupia baadaye.
Okay, hapa stari au?
Hapa sasa tunaandaa mchele wetu.
Okay.
Tuta mchele wetu pale. Tutatumia mchele wa basmati katika pishi letu hili la leo. Lete. Tutaweka hapa jikoni. Angalau sio kaungua. Zunguka hivi. Sio mimine tu.
Na ah,
Nataka uoshe. Nina shida ya kuosha. Tena mwingine. Kwa tukishaweka kama hivi, tutakoroga vizuri kabisa. Tutaweka na mwingine. Na baada ya hapa tutakwenda kukoroga Changanyike vizuri kabisa.
Nakusaidie.
Tutakoroga vizuri kabisa. Na kisha baada ya hapo tutakwenda kuweka supu yetu.
Supu kama lote.
Na kama haijatosha hapa tutaongeza na maji kidogo tu, sio mengi sana. Lakini meanwhile huku tunaenda kukaanga kuku. Tulisema kwamba leo tutakuwa na kuku wa ndimu pamoja na pilau. Kwa tutaweka mafuta na tuyaache yachemke.
Hapa kuna haja ya kuongeza maji huku.
Tuongeza maji kidogo. Koroga. Hapo sawa. Hapa tunasubiria mafuta yachemke ili tuweze kuchoma kuku wetu wa leo. So tutasubiri kwa dakika kadhaa mafuta yakishachemka, na baada ya hapo tutakwenda kuchoma kuku.
Kuku.
Hapa wali wetu umekaukia na tutakwenda kuugeuza vizuri kabisa. Hivi unasikia harufu lakini?
Ya, nasikia inakuja.
Inakuja. Haya, sasa tutaugeuza vizuri kabisa. Na baada ya hapa tutakwenda kufunika na foil.
Ndio.
Na ili foil kwa sababu ya uweze kuiva taratibu.
Iweze kuiva taratibu.
Utafunika na foil tunausahau hapa.
Hicho kinachomwagika chako hicho.
Mna bwana kichomwagika.
Kidogo hicho hicho.
Hapa tumeshakoroga vizuri kabisa. Tutaenda kufunika vizuri na foil ili uweze kuiva taratibu. Basmati huwa haichukui muda mrefu sana kuiva kama mchele mwingine. Lakini pia basmati ina kawaida ya kutota.
Oh.
Na baada ya hapa tutafunika vizuri na tuiache iive taratibu.
Mafuta nadhani zitakuwa tayari.
Upande huu mwingine mafuta yetu tayari yameshachemka. Kwa tutakwenda kuweka kuku. Tutakwenda kuweka kuku wetu kwenye mafuta. Kama tunaweka mara moja tu.
Mara moja.
Tutaweka kuku vizuri kabisa. Huyu kuku tuachie hapa hapa achemke kwanza hivi.
Mara mbili.
Mara mbili. Huyu kuku tumemarinate na viungo vichache tu. Tumeweka curry powder, tukaweka oyster sauce, tukaweka sweet chili kama kawaida, tukaweka chumvi, turmeric kidogo au manjano, pamoja ndimu na kitunguu saumu.
Kitunguu saumu.
Kwa baada ya hapa tutamwacha kuku wetu akaangike vizuri kabisa, na kisha kaangika vizuri tutakwenda kumtoa na kumalizia kuku aliyebakia, huku tukisubiria pilau letu liive. Vinywaji vyetu viko tayari, mkeka uko wapi? Tuweze kula kwa pamoja.
Mpaka hapa tayari kuku wetu ameiva.
Ndio, hapo tayari.
Kwa tutatoa vizuri kabisa. Hautaungua.
Hapo sawa, uhakika.
Unaweza ukapika ukakaanga zaidi ya hapa akakauka.
Okay.
Akawa, lakini mimi sipendagi akiwa mkavu sana anakuwa hapendezi, si ndio?
Ah.
Hata wewe unaonaje?
Unakuwa kama unakula mkaa.
Unaona kwenye sherehe unakuta kuku mgumu kama kitu gani?
Okay.
Haungui. Wewe unapenda nini? Kuku, nyama ya ng'ombe?
Kuku kama hivi inapendeza zaidi. Nyama
Nyama sio sana.
si sana. Ila kuku kama hawa vizuri.
Wale tumewapatia leo.
Hawa hawachagui chakula.
Watu wanasema eti wanaume mnapenda kuku wa kienyeji. Ni kweli? Kuku wa kizungu hamtaki kula.
Hamna bana. Ni swaga tu. Mimi napiga yoyote, sichagui.
Yoyote. Sawa. Chakula chetu kimekwiva. Kama mnavyoona kinanukia. Nikiwa na mpishi nani?
Vizuri sana. Omi, Omar, yeah.
Omi. Kwa tuko na Chef Omi pamoja na Chef Z.
Yeah.
Hivi kuna jina lao?
Yaani wanajua toka mwanzo.
Haya, hapa unaona tayari pilau niko limeshakamilika. Tuna kuku wetu hapa, kuku wa ndimu, lemon chicken nzuri pamoja na Swahili kachumbari. Omi, karibu tuanze kupakua.
Naam. Okay.
Kwa tutaweka pilau,
Okay.
tutamwekea huyu mtu na
Kuku.
kuku, bila kusahau
Kachumbari.
kachumbari. Alafu atakuwa na tishu, atakuwa na maji pamoja na soda atakayoipenda. Nani ataanza?
Ndio.
Ni wewe Chef Omi.
Na
Haya, utakuwa na maji yako, tumsaidie hii.
okay.
Soda gani unataka? Hii au hii?
Mimi nitachukua hii.
Hii eh?
Yeah.
Haya. Karibu sana. Na tunashukuru sana kwa kuweza kutukaribisha hapa kwenu leo, na natumai mtaenjoy chakula vizuri sana.
Asante. Nami pia. Sawa. Ndio.
Na watoto bado najua wanasubiria chakula, kwa tutawapakulia na kuwapelekea. Mwana Twende Jikoni ama mwana familia wa Twende Jikoni, kama tulivyoanza na tulivyofika, tumefanikiwa kufika katika kituo cha Lady Fatma kilichopo Kigamboni, Mji Mwema, na kama mnavyoona hapa pembeni yangu niko na mheshimiwa diwani, mheshimiwa mwenyekiti pamoja na mwenye kituo chake cha Lady Fatma. Sisi ni wana Twende Jikoni, familia ambayo iko ndani ya ST Bongo kiujumla. Tunapenda kwanza kutanguliza shukrani kwa Muumba wetu kuweza kufika siku ya leo, na pia shukrani kwa wote hapa mliokuwepo na mimi na sisi pamoja. Sisi kama Twende Jikoni tumeamua leo katika sikukuu hii ya Christmas tuje kuweza kusherehekea pamoja na watoto kiujumla.
Na tumeweza kuleta vitu baadhi, najua ni vidogo na pia ni vingi kabisa vya kuweza watoto pia waweze kusherehekea, na tutapika kwa sababu mimi ni mpishi. Kwa leo tutapika kwa pamoja na tutaweza kula kwa pamoja hapa. Tunapenda kutanguliza pia shukrani kwa diwani, Mheshimiwa diwani pamoja na Mheshimiwa mwenyekiti na pamoja na mwenyekiti. Kama mna lolote lile la kuongea, tunaanza na mwenyekiti.
Kwanza mimi naanza kutanguliza shukrani. Tunashukuru sana kwa ujio wenu, na muwe na moyo kama huu, na msishie leo tu, na siku zingine kama tutahitaji msaada, watahitaji msaada, muwasikilize.
Asante.
Na sio nyinyi tu, najua mko wengi, vituo vyenu kama mara tatu mko, eh? Kuna Star, alafu kuna Bongo nini?
ST Bongo.
ST Bongo, kuna nini?
Twende Jikoni ni kipindi ambacho kiko ndani ya ST Bongo.
Ehe. Sawa. Baada ya nyinyi waje na wengine.
Waje na wengine, sawa sawa. Na wengine.
Waje na wengine. Sisi tunafarijika sana ujio wenu.
Asante sana.
Tunafarijika sana na cha kuwalipeni sisi hatuna.
Ujio wetu.
Ile Mwenyezi Mungu ndiye atakaolipa.
Atakaotulipa.
Ila tunaomba muwe walezi wa kituo.
Sawa sawa.
Mmesikia pale? Hakina walezi kituo. Mwenyekiti anapambana peke yake wa kituo, kupambana huku na huku ili watoto maisha ya hizi kazi za kwetu wote, sio za kwa peke yake.
Yaweze kuendelea mbele.
Kwa hiyo mkiwatafutia wafadhili mtakuwa mfanya jambo la maana sana.
Sawa sawa.
Sio mkitutafutia wafadhili mtakuwa mfanya jambo la maana sana.
Sawa sawa. Sawa.
Karibuni sana. Tunahitaji sana uwepo wenu.
Asante sana. Sawa. Shukrani sana. Mheshimiwa Diwani.
Nami pia nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa ya moyo wangu wana ST Bongo wote, wana Twendeni Jikoni, Twende Jikoni kwa kutupa faraja katika siku hii kuu, siku ya Christmas.
Yeah, Twende Jikoni.
Tumepata faraja kwa namna kubwa mbili. Moja, watoto wetu wanafanya program ambayo huenda inawezekana ikawa kwa mara ya kwanza, mnawa expose na wao wanazidi kupata kitu tofauti.
Waweze kuona. Yeah.
Lakini cha pili, kuna maeneo mengi mngeweza kwenda kufanya, ila mmechagua kuja kujumuika na watoto katika siku hii ya sikukuu ya kiimani, sikukuu ya upendo. Mmechagua kuja kujumuika na watoto, basi na wao pia mmewaletea faraja na zawadi ambazo mmekuja nazo. Mimi kama kiongozi wa kiserikali pamoja na mwenyekiti wangu, kama alivyotangulia kusema, tunapata faraja. Tunapata faraja kwa sababu watoto hawa wanahitaji upendo wa kijamii. Ni watoto ambao wanatuhitaji sisi, wanawahitaji wanajamii na wengine kwa ajili ya kuwashika mkono. Kama risala alivyosema, hawa watoto kuna wengine ni wanaelekea kuwa graduate wa chuo kikuu. Mkurugenzi anafanya kazi kubwa, anatafuta sponsors huku na huku kwa ajili ya kuwasaidia. Kama watoto wameanza chekechea mpaka wengine wanaenda kumaliza degree zao, maana yake anawasaidia watoto ku accomplish dream zao kwa ajili na wao kuja kuwasaidia wenzao ambao wapo katika mazingira kama ya kwao. Na hata kihistoria ukiangalia, hata mwenye kituo pia alipitia mazingira hayo, ndio maana ameguswa kwa ajili ya kuanzisha kitu kama hichi. Kwa hiyo kujitokeza kwa wadau nyinyi kwetu inatupa faraja ya kuona kwamba kuna watu ambao wanashika mkono juhudi ambazo harakati mwenzetu anaziendesha.
Sawa sawa. Anazifanya.
Kwa hiyo tunawashukuru na tunazidi kuwaombea kwa Mungu ili azidi kuwapa hiki na kingine, muweze kuwakumbuka watoto wa hawa na hawa ambao wako sampuli kama hii ambao wapo katika maeneo yetu mengine. Kwa hiyo tuwatakie kila laheri, lakini na sisi sasa tutaendelea kuwa mashabiki pendo wa kipindi hiki cha Twende Jikoni, maana tija yake sio mapishi, impact yake ni kubwa hata kwa watoto ambao wanatuzunguka, na leo tumeona mmefanya kitu kikubwa.
Sawa. Sawa sawa.
Karibuni sana na Mungu awabariki sana.
Asante sana. Na pia tusikie mawili matatu kutoka kwa mwenye kituo cha Lady Fatma. Karibu.
Okay, kwa kuheshimu na kuthamini na kutambua umuhimu wa viongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa nafarijika sana kumuona Mheshimiwa Diwani kwa mara nyingine na kumuona Mheshimiwa Mwenyekiti hapa na ndugu zetu ninyi wana Twende Jikoni, asanteni sana.
Twende Jikoni.
Mimi sina mengi ya kuzungumza isipokuwa ni kwamba ustawi na maendeleo ya vijana wetu au watoto wetu tunapaswa kushirikiana au kutiliwa maanani na wazazi, walezi, wanajamii, taasisi mbalimbali pamoja na serikali. Na kwa maana hiyo ndiyo maana tupo hapa sote tukiweza kuwafariji watoto, na hivyo tunaomba wengine waendelee kuja kuwafariji watoto. Nafikiri ndani ya Kigamboni tunayo makao mengi sana. Takwimu nzuri anazijua mratibu wa makao ya watoto Kigamboni. Hivyo basi, wanajamii, msichoke kuweza kuwasapoti hawa watoto kwa sababu ndio kizazi kijacho na nguvu kwa ajili ya taifa letu hii la Tanzania. Lakini pia hivi punde huko Manyara huko yametokea mafuriko. Tumepoteza nguvu kubwa sana. Juzi nilikuwa nazungumza na mheshimiwa diwani ya kwamba sisi kama Lady Fatima tunafikiria, tunaratibu kuweza kuwachukua watoto kule. Wapo wengi sana, lakini tuwachukue watoto kadhaa ili waje ndani ya kata yetu hii ya Mji Mwema, na sisi kama wana Mji Mwema pamoja na viongozi wetu wa serikali tuweze kuungana na ndugu zetu wale waliofiwa ili kuwasapoti watoto wao. Kwa hiyo ni hivyo, asante.
Kwa kumalizia pia nipende kwa kusema tena tunashukuru. Tunashukuru sana kwa kuweza kupata hii opportunity ya kuweza kuja hapa, na yote mlioongea yamefika, na ninatumai na pia natumaini kwamba kule kuna watu wanaowasikiliza vizuri kabisa kuhusiana na masuala mzima ya ulichokiongelea Mheshimiwa Mwenyekiti. Sina budi la ziada la kumalizia tena kwa shukrani za mara ya mwisho. Tunashukuru pia kwa hii nafasi nzuri sana ya kuweza kuongea na nyinyi hapa mbele ya watazamaji wa Twende Jikoni, na pia tungependa kutoa exact location nzuri kabisa ya Lady Fatima mwenye nanili.
Naam. Okay, Lady Fatima Orphanage Center inapatikana mtaa wa Mji Mwema ndani ya kata ya Mji Mwema, wilaya ya Kigamboni, Dar es Salaam. Labda kwa ambaye anaweza kutafuta anaweza kutupigia namba hii ifuatayo 0755 896 896. Namba nyingine ni 0763 32 55 55. Karibuni sana.
Asante sana. Shukran.
Asante sana, nashukuru.